Wengine wana bidii lakini waoga, na siku zote ukiwa na bidii ni mwoga, ufanikiwi pia. Unakiogopa unachokipambania, inakuwaje? Mimi nataka mwaka huu niwe hivi. Kwa nini niogope vile ninavyotaka kuwa? Lazima nipambane kutafuta milango na njia niwe vile ninavyotaka. Mnaudanganya moyo wako, kwa sababu kuna wengine wanaudanganya mioyo yao, na moyo kuiudanganya haukupi mafanikio. Maana mafanikio yako ndani ya moyo wa mtu. Yeye mwenyewe mafanikio yake yako ndani ya kila jambo. Bwana anamwambia Musa, nitafanya moyo wa Farao uwe mgumu mara mbili, nao atakuja kuwafuatia, nami nitajitwalia utukufu. Sikia, hayo ni maneno aliongea tu Mungu, na kuonyesha atatoa kwa utukufu kwa atafanyaje fanyaje, akusema. Anasema watawafuatia humo ndani. Alafu aliongea maneno matupu kwa Musa, nao utaisogelea bahari, utanyosha fimbo yako itafunguka, mtapita kwenye maji kama kwenye nchi kavu. Ni maneno tu. Utekelezaji ulikuwa ni wa Musa. Mungu akufungua bahari kwamba hapa sasa ndo mpite. No. Yale walioambiwa ndiyo alienda kuyatekeleza na matokeo yakaonekana. Maana kile unachokiona kiko duniani kinahusika na Mungu peke yake, kumhusu mtu mmoja mmoja. Yaani lazima kingine kipotee kwa ajili ya kile, ili kile kilichokuwa kimepotea mwanzo kikupe faida. Eneo lako la kufanyia biashara ambalo hujalijenga wewe, unapoenda kukodisha frame kwa mtu, mtu akubali uanze biashara kwanza, anataka kumpa hela kwanza, ndipo atakuruhusu uje ufanye biashara kwenye nyumba yake. Na utakapopeleka haitaonyesha kwamba utapata faida au la, ila panaonekana mazingira haya ni ya hasara. Umetoa kwa sababu umekubali kukiua kimoja ili kingine kije kilete matokeo.